Ambaye ameshikilia maisha yetu hata sasa. Hatuna budi kumtukuza, hatuna budi kumshukuru, hatuna budi kusema habari zake, hatuna budi kushuhudia matendo yake. Huyu si mwingine, ni Mungu wa mbinguni, na ndiye ninayekukaribisha masaa haya usikilize habari anazotupatia, habari za matumaini. Karibu tena masaa haya kwa namna ya pekee sana katika somo ambalo litakwenda kubadilisha mtazamo wa maisha yako, litakwenda kukubariki. Binafsi mimi limenibariki sana. Ninaamini ya kwamba litakubariki na wewe mpendwa mtazamaji. Somo letu la siku ya leo lina kichwa kinachosema kuomba ahadi za Mungu. Kuomba ahadi za Mungu. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, ziko ahadi nyingi sana ulizozitoa na ambazo unatamani ziwe sehemu ya maisha yetu. Tunakusihi ahadi hizi zikatukumbushe na ukatukumbushe tena kuishi kwa ahadi hizi, na tukaziombe, maana ni ahadi yako ya kwamba utatupatia. Baraka zako ziwe nasi na ziwe pamoja na mtazamaji anayetazama kipindi hiki kwa kushiriki nasi katika maombi haya. Tangaza baraka zako kwa kila mmoja wetu. Amani yako iwe nasi mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho, maana tumeomba kwa jina la Yesu, amina. Mpendwa mtazamaji, Biblia imejaa ahadi nyingi za Bwana. Biblia imejaa ahadi za Mungu. Biblia hii imebeba shehena na imesheheni ahadi za Mungu ambazo anatamani atupatie katika maisha yetu. Sasa tunaomba ahadi za Mungu. Katika mfululizo wa masomo yote ambayo tumeyasoma, imejaa ahadi za Mungu. Roho Mtakatifu, tujisalimishe. Na leo nasema kuomba ahadi za Mungu. Mara kadhaa umeomba ahadi za Mungu. Sina shaka wewe ni muombaji, lakini unaomba ahadi hizi za Mungu au unaomba tu? Sikiliza maneno haya. Ushindi usioonekana, ushindi usiowezekana wawezekana. Fungu letu siku ya leo linatoka katika kitabu cha Mathayo 7:7. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hilo ndilo fungu letu la jioni ya leo, la siku hii ya leo. Ni matumaini yangu ya kwamba hata wewe unayenitazama ni muombaji, tena muombaji mzuri. Lakini somo la leo linatuelekeza kuzidai, kuziomba ahadi za Mungu. Tunapoomba, ombi lolote unaloliomba ni ahadi unayodai kwa Mungu. Sasa hapa nasema Yesu alitukomboa ili tupate kupokea ahadi ya Roho kwa ajili ya imani. Yesu alitukomboa ili tupate kupokea ahadi ya Roho kwa ajili ya imani. Kitabu cha Wagalatia 3 na fungu lile la 14. Lakini ni kwa namna gani tunajenga imani yetu kwa kile alichoahidi? Yaani swala sio kuomba. Swala ni kuomba na kusimama kuzidai ahadi za Bwana. Yaani Mungu ameahidi kukuponya. Unapoomba unasubiria ahadi hiyo ya Mungu ya uponyaji itokee katika maisha yako, au unaomba na kusema jambo hili nimeliombea kwa muda mrefu, sasa ninakata tamaa, sasa nimechoka. Ni wiki tu chache zilizopita nimekutana na rafiki yangu ambaye alikaa nami wakati tuko naye tunaongea mambo mengi ya Mungu na namna Mungu anavyozitimiza ahadi zake katika maisha yetu. Ndipo akaniambia maneno haya: liko jambo nimeliombea kwa muda mrefu, liko jambo hata nimefunga nikaomba, liko jambo ambalo nimekesha usiku wa manane nikiwa ninaliombea na ninaona kana kwamba Mungu amenisahau.
Sioni kama Mungu anakwenda kulitimiza. Ninakata tamaa, sioni kwamba Mungu atatimiza ahadi yake ya kwamba atalitatua tatizo hili. Ninakuwa na mashaka na Mungu. Nikamtia moyo, nikamwambia hata sasa Bwana anasimama kuzitimiza ahadi zake. Hata sasa Bwana yupo kazini, atatimiza ahadi zake. Mungu muda wake utakapofika. Kwa nini? Mungu hachelewi na wala hawahi. Mungu analeta kwa wakati wake. Ahadi zake ni amini na kweli. Unapaswa ubaki kwenye ahadi yake ya kwamba ipo siku na Mungu anasikiliza maombi. Akaniambia, mchungaji, la hasha, siamini tena, maana jambo hili nimeliombea mpaka nimekata tamaa, mpaka nimeamua kuacha kuliombea tena. Nimekata tamaa, siko tayari hata kulitaja katika maombi yangu, maana ninaona Mungu ameshindwa kulitekeleza. Natamani nikuambie mpendwa mtazamaji unayenitazama hata sasa, hata wewe yawezekana liko jambo ambalo umeliombea kwa muda mrefu, liko jambo ambalo umeliweka kwenye maombi hata na marafiki zako, liko jambo hata umelipeleka kanisani kwenye maombi, liko jambo ambalo yawezekana hata umeshirikiana na wachungaji kuliombea. Yawezekana ni ugonjwa wako, yawezekana ni changamoto ya uchumi, yawezekana ni mtoto wako ambaye ameharibika kana kwamba tabia yake inakukosesha usingizi. Yawezekana ni tabia ya mume wako, yawezekana ni tabia ya mke wako, yawezekana ni maisha yako ya kiroho unayaombea Mungu nibadilishe, kana kwamba hakuna badiliko lolote. Unasema yawezekana mimi nimeandikiwa kuwa mtu wa kupotea. Nataka nikuambie muda wa Bwana utakapofika atatimiliza ahadi zake. Ahadi zake nimekuambia ni amini na kweli. Na ndio maana somo letu la leo linasema kuomba ahadi za Mungu. Ameahidi mwenyewe ya kwamba atakupatia. Ameahidi mwenyewe ya kwamba atakuponya. Ameahidi mwenyewe ya kwamba atakubariki. Ameahidi mwenyewe ya kwamba usiogope. Biblia nimekuambia imesheheni ahadi za Bwana, zimejaa hapa Mwanzo mpaka Ufunuo ni ahadi za Mungu. Kila neno unalolisoma kwenye Biblia ni ahadi ya Bwana, kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo imejaa ahadi za Bwana. Na Mungu hawezi kutoa ahadi akasahau ahadi zake. Niamini na kweli, alichoahidi yuko tayari kukupatia. Mara kadhaa tunaomba lakini tunajisahau. Mara kadhaa tunaomba lakini tunakata tamaa. Sikiliza maneno haya. Sikiliza maneno haya ambayo natamani yawe sehemu ya maisha yako. Yawe sehemu ya maisha yako. Maneno haya yanasema kuomba na ahadi humaanisha nini? Maana hapa anasema tuombe, kuomba ahadi za Mungu. Sasa hapa anasema kuomba na ahadi humaanisha nini? Tunachagua ahadi ya Biblia au agizo fulani katika Biblia na kuomba maneno hayo kwa Mungu. Unasoma fungu, unadai ahadi za Bwana, unasimama kwa ujasiri, unasema hapa Bwana umesema wewe. Bwana hapa umesema utanibariki. Bwana hapa umesema utaniponya. Bwana hapa umesema utabariki uzao wa tumbo langu. Bwana ameahidi kukubariki. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 imejaa, imesheheni ahadi za Bwana katika maisha yako. Ni sisi hatujaziishi na kuzitambua na kuzidai ahadi hizo. Na mara kadhaa tumeishi chini ya kiwango. Yaani tunaishi below average. Si kwa sababu Mungu wetu hana uwezo, si kwa sababu Mungu wetu hayuko tayari kutoa ahadi alizotupatia, lakini sisi hatuko tayari kuomba ahadi alizoziahidi. Hatuko tayari kuzishikilia ahadi za Bwana. Yaani usimame useme, Mungu umeahidi kuniponya. Mara kadhaa tumeenda kwa Mungu tukieleza matatizo yetu, tukieleza changamoto zetu, tukieleza magonjwa yetu, tukieleza changamoto za ndoa. Hakuna hata siku moja tuliosimama na kuambia changamoto. Yaani usimame kwa ujasiri useme, wewe ugonjwa, unatambua nina Mungu wa mbinguni aliyeniumba, mwenye uwezo wa kuniponya, ameahidi kuniponya. Nataka nikutangazie Wewe ugonjwa sio sehemu ya maisha yangu, maana ahadi ya Bwana imeniambia mimi sio wa kuumwa, mimi ni wa afya njema. Utangaze kwa ujasiri, udai hiyo ahadi ya uponyaji ya kwamba Bwana umeahidi kuniponya na nimetangaza kwa ugonjwa, mimi ni wa kupona. Usimame uone ahadi za Bwana zikitimia katika maisha yako. Na ahadi hizi zinaendana na imani, sio namna ya hisia, sio habari ya feelings, ni imani. Uone ahadi za Bwana zikitimia katika maisha yako. Wakati huo unaona kwa mtazamo wa kiroho. Ninazungumza na mtu hapa, ameomba kwa ajili ya mtoto, ameomba kwa ajili ya kazi, ameomba kwa ajili ya baraka, ameomba kwa ajili ya ndoa, ameomba kwa ajili ya kupata mume, apate mke, apate mchumba, ameomba kwa ajili ya masomo, afaulu masomo yake. Mara kadhaa anapoomba ndiyo mambo yanazidi kuwa magumu. Umewahi kuombea jambo mpaka unasema sasa kadri ninavyoliombea mambo yanazidi kuwa magumu. Sasa sikiliza, unapoombea jambo na mambo yanapozidi kuwa magumu, ndipo Bwana anapoandaa jambo hilo kulitimiza kwa kishindo. Yaani unapoomba alafu Bwana akachelewa, Bwana ataleta na bonasi. Shikilia ahadi za Bwana. Na ndio maana hapa anasema maneno haya, ombeni nanyi mtapewa, ombeni nanyi mtapewa. Na katika juma hili anasema hata sasa hamjaomba, ndio maana hamjapewa. Na tunaomba wakati mwingine kwa hisia, hatuombi kwa imani. Yaani uombe Mungu akupatie gari na uende ujifunze udereva tayari, uende utafute na leseni. Haleluya. Yaani ufike mahali uone ya kwamba tayari unaendesha gari kwa imani. Uombe ya kwamba Bwana atakupatia mtoto. Wewe ambaye kana kwamba umekaa ndani ya ndoa miaka 7, 10, 20 hauna mtoto, unakwenda sokoni, unakwenda dukani, unanunua nguo za mtoto, unasema ahadi ya Bwana imeniambia nitapata mtoto, na unabaki kwenye hiyo ahadi. Unaombea kazi. Kila wakati ukiamka asubuhi unapanga, usiku wa manane unapanga ratiba zako za siku, namna utakavyofanya kazi. Wewe unatamani ufanye biashara ya mafanikio, unatengeneza connection ya kwamba siku moja ninaona kwa imani nitakuwa mfanyabiashara wa kimataifa. Hujaolewa, unapanga, unasikiliza mpaka nyimbo za harusi, unaweka mpaka ndoa biti ya machi, ya kwamba ipo siku na mimi nitamachi, ipo siku na mimi Bwana atanipatia mtoto. Unajiwekea mazingira hayo. Kuna watu wameishi kwa imani hiyo na Bwana akatimiliza ahadi yake. Mungu wetu sio dhalimu. Mungu wetu anatunza ahadi zake. Sikiliza maneno haya, sikiliza maneno haya, yamenibariki sana na ninaamini ya kwamba nawe yatakubariki. Neno la Mungu linasema, kadri tunavyojaza mioyo yetu na maombi yetu kwa maandiko, imani yetu inaimarishwa na hakika tunafahamu nia ya Mungu kuliko ilivyokuwa hapo kabla. Kuliko ilivyokuwa hapo kabla. Tujazwe na neno la Mungu ya kudai ahadi zake, ya kwamba Mungu mwenyewe ameahidi, na tuweke kwenye maombi yetu na kuelekeza kwenye maandiko ya kwamba hii ni ahadi ya Mungu. Na hapa anasema kadri tunavyojaza mioyo yetu na maombi yetu kwa maandiko, imani yetu inaimarishwa na hakika tunafahamu nia ya Mungu kuliko ilivyokuwa hapo kabla. Simama ukizidai ahadi za Bwana. Bwana ameahidi kukubariki. Bwana ameahidi kukuponya. Bwana ameahidi kukufanya uwe na furaha. Bwana ameahidi atakuwa pamoja nawe. Nimekuambia Biblia imejaa ahadi za Bwana. Usiogope, mimi niko pamoja nawe. Hiyo ni ahadi ya Bwana. Usiwe na hofu, usiwe na mashaka. Biblia katika kitabu cha Zaburi 23 ameahidi kabisa ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nipitapo, hata kama nipite katikati ya changamoto, Bwana yuko pamoja nami.
Ahadi hiyo ni yako wewe unayenitazama, ahadi hii ni yako. Bwana amekuahidi wewe ya kwamba usiogope. Yeye anasema usiogope, mimi niko pamoja nawe, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Nikikwambia usiogope, nitakupigania, nitasimama pamoja nawe katikati ya maadui zako, watakuwa sio kitu. Hiyo ni ahadi yako. Na Bwana akupatie mafunuo, akupatie imani, akufunulie macho ya kuona ahadi za Bwana katika maisha yako. Tumekuwa tunalia mara kadhaa, unalia, unatembea barabarani unalia, unasema kwa nini mimi sina kazi, mimi kwetu ni maskini, kwetu sisi hatufai, kwetu sisi hakuna hata aliyesoma. Nataka nikuambie, ahadi hii ya Bwana haiangalii historia ya maisha yako. Ahadi hii ya Bwana haiangalii umetoka kwenye familia gani. Ahadi za Bwana haziangalii umezaliwa na familia namna gani. Ahadi za Bwana zinabaki pale kwa wote wanaodai kwa imani. Bwana yuko tayari kuwapatia. Je, uko tayari Bwana atimize ahadi zake katika maisha yako? Bwana yuko tayari kuachilia baraka. Bwana yuko tayari kuachilia baraka. Bwana yuko tayari kutimiza ahadi alizoziahidi. Ni muda wako na ni wakati huu. Mwambie Bwana, ahadi ulizoziahidi ni sehemu ya maisha yangu. Wengi waliodai ahadi za Bwana, Bwana aliwabariki. Ona ahadi ya Bwana ikitimia kwa imani. Unaomba gari, nimekuambia nenda tafuta leseni. Unatamani upate mchumba, mwambie Bwana, tangu sasa ninaona nikitafuta shela. Yani nenda madukani ukajaribu shela, maana Bwana anakwenda kukupatia mume. Nenda dukani ukatafute suti nzuri, maana Bwana anakwenda kukupatia mke. Nenda dukani, tembea kwa imani. Mambo haya ya imani, haya mambo ya kiroho yanahitaji imani, wala sio logic. Bwana anatamani watu wa imani wanaosimama na kudai ahadi za Bwana. Sikiliza neno hili, litakutia moyo mpendwa mtazamaji. Linasema kufuata ahadi za Mungu kutoka katika neno ingeweza kufuta, naomba nirudie, kufuta ahadi za Mungu kutoka katika neno ingeweza kuwa kama kufuta jua kutoka katika anga, kitendo ambacho hakiwezekani kulifuta jua angani. Na hapa anasema Mungu ameahidi katika neno lake kwamba atatuongoza na kwamba tumtumainie yeye. Kwa ahadi hizi anatuita tuondoe pazia kutoka katika umilele. Yako mapazia ya mashaka yamefunika macho yetu ya kiroho tusione vile Bwana anavyotuwazia mema. Shetani anakuambia wewe huwezi kufanikiwa, wewe huwezi kubarikiwa, wewe huwezi kupona, wewe huwezi kupata kazi, wewe huwezi kufaulu, wewe huwezi kupata mume. Huo ni mtazamo wa shetani, huo ni mtazamo wa kibinadamu. Ukiwa na mtazamo wa kiroho unaona vitu ambavyo macho haya ya kimwili hayawezi kuona. Ni ombi langu ya kwamba Bwana akupatie macho ya kiroho uone ahadi za Bwana zikitimia katika maisha yako. Sikiliza neno hili. Sikiliza neno hili. Hatuombi kwa jina la mchungaji, bali tunaomba kwa jina la Yesu. Na kwa sababu tunaomba kwa jina la Yesu, Bwana ameahidi kutubariki. Sikiliza. Anasema, mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Yohana 14 na fungu lile la 14. Sikiliza neno hili, limenibariki nawe litakubariki. Anasema Mungu anasimama. Mungu anasimama nyuma ya kila ahadi aliyoitoa. Mungu anasimama nyuma ya kila ahadi anayoitoa. Hawezi kusahau ahadi aliyotoa kwa maisha yako. Hawezi kusahau kile alichokiahidi katika maisha yako. Yeye anasimama kuangalia kile alichokuahidi ili akupatie. Neno hili limenibariki. Anasema tunapoomba kwa jina lake na kulingana na mapenzi yake, mbingu yote inasukumwa kufanya kitu. Hili likubariki. Tunapoomba kwa jina lake na kulingana na mapenzi yake, mbingu yote Inasukumwa kufanya kitu. Katika maisha yako unaweza kuisimamisha mbingu utakapoomba kwa imani na kudai ahadi za Bwana. Ahadi za Bwana nimekuambia ni amini na kweli. Yuko tayari kutimiza ahadi zake, maana hata hivyo anasimama nyuma ya kila ahadi aliyoitoa. Wengi waliodai ahadi za Bwana aliwabariki. Mimi ninayezungumza nawe ni shuhuda ya kwamba Bwana amenibariki. Bwana alisimama pamoja nami. Nilipodai ahadi zake, Bwana alionekana. Simama kwa kitu unachokiomba kwa Mungu. Dai ahadi yake. Yaani usiombe vitu vidogo vidogo. Kuna watu wanaomba vitu ya kwamba nimeomba jambo hili kwa muda mrefu, nimeomba mume kwa muda mrefu, sasa Bwana nipatie yoyote. Wewe sio wa yeyote. Wewe Bwana aliweka mume wako tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, alikuchagulia wewe. Maisha unayoyaishi ya umaskini unayoyaishi leo sio maisha yako. Ahadi za Bwana ni kwamba akubariki. Wewe ndiye unaomba chini ya kiwango, unadai ahadi za Mungu chini ya kiwango, unaomba kwa mashaka, ila ahadi ya Mungu ni wewe akubariki. Ahadi za Bwana ni ili wewe akutangazie uhuru. Unaishi kwa mashaka, unaishi kwa wasiwasi, una hofu ya maisha yako. Kwa sababu gani? Haudai ahadi za Bwana. Waliodai ahadi za Bwana, Bwana alisimama pamoja nao. Danieli alipotambua ya kwamba Mungu amemwahidi ya kwamba hata atakapopita kwenye moto, moto hautamuunguza, maji hayatamgharikisha. Alipoingia kwenye tanuru la moto, akamwambia Bwana, ni wakati wa kutimiza ahadi yako ya kwamba moto hautaniunguza. Na Bwana aliingilia kati. Aliyetenda kwa Danieli, kwa nini unakuwa na mashaka naye? Anayekupa pumzi ya uhai, kwa nini unakuwa na mashaka ya vitu vidogo vidogo? Magari, nyumba, kazi, mume, mke, watoto, tabia, anaweza kuzibadilisha. Ahadi ya Bwana ni amini na kweli. Bwana akubariki. Dai ahadi za Mungu, yuko tayari kukubariki. Bwana awe pamoja nawe. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tunatamani ahadi hizi zitimie katika maisha yetu. Ninakusihi kwa somo hili la leo likafungue macho yetu ya kiroho, tuone vile unavyotoa ahadi zako za kweli. Masikio yetu ya kiroho yakafunguliwe, nia zetu zikafunguliwe, bongo zetu zikafunguliwe. Tudai ahadi hizi ambazo wewe mwenyewe uko tayari kutupatia. Tunakusihi Mungu wa mbinguni, tusiishi chini ya kiwango, lakini tuishi kulingana na ahadi zako. Baraka zako ziwe pamoja na msikilizaji anapodhamiria moyoni mwake kudai ahadi zako ulizoahidi. Mfanye kuwa na ujasiri wa kusimama na kudai ahadi hizi ya kwamba Bwana ameahidi kunibariki, Bwana ameahidi kuniponya, Bwana ameahidi kunifungua, Bwana hata sasa yuko pamoja nasi. Amini, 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 na Bwana ataachilia baraka zake. Baraka zako Yesu ziambatane nasi, utukufu wako utufunike. Tunaposimama na kudai ahadi zako, acha watu watakapotuuliza siri ya mafanikio, tuwaambie tumesimama na kudai ahadi za Bwana, na Bwana ni mwaminifu na wa haki, ameachilia ahadi zake. Tunaomba tukiamini, uwe pamoja nasi, uwe pamoja na msikilizaji. Endelea kutubariki kwa masomo haya, tukavutwe karibu na msalaba. Hivi ndivyo tumeomba kwa jina la Yesu, amina.
Tusichoke safarini, japo mawimbi yapiga, tusihofu, Mungu yupo. Kiongozi wa mwendo Yesu, mwana wa Mungu, safari tu salama. Tusichoke safarini, japo mawimbi yapiga, tusihofu, Mungu yupo. Kiongozi wa mwendo Yesu, mwana wa Mungu, safari tu salama. Usihofu, japo safari ndefu, Imani daraja yatuvusha ng'ambo, twakaribishwa naye kuhani mkuu. Haleluya, tumefika nyumbani. Usihofu japo safari ndefu, imani daraja yatuvusha ng'ambo, twakaribishwa naye kuhani mkuu. Haleluya, tumefika nyumbani. Waweza kuwa na mashaka duniani mwenzangu, usitie hofu, yupo aona masumbuko yako yote yatakwisha tukifika juu. Waweza kuwa na mashaka duniani mwenzangu, usitie hofu, yupo aona masumbuko yako yote yatakwisha tukifika juu. Usihofu japo safari ndefu, imani daraja yatuvusha ng'ambo, twakaribishwa naye kuhani mkuu. Haleluya, tumefika nyumbani. Usihofu japo safari ndefu, imani daraja yatuvusha ng'ambo, twakaribishwa naye kuhani mkuu. Haleluya, tumefika nyumbani. Usihofu japo safari ndefu, imani daraja yatuvusha ng'ambo, twakaribishwa naye kuhani mkuu. Haleluya, tumefika nyumbani. Haleluya, tumefika